Haya, ndio hao waliobebwa na magari kuletwa kwa mkutano wa Ruto uliofanyika hapa Tezo. Saa hii wanahangaika kurudi makwao, wanabebwa na malori, wengine wanakimbilia basi zao kwenye ziko. Mambo ndiyo kama hayo wenzangu. Unaona mabasi ya shule pale yanasubiri kuwasafirisha kurudi makwao, wengine wataachwa kuhangaika. Hali ndiyo hiyo katika hii Kenya yetu. Watu wanahudhuria mikutano na kusanyiko la wanasiasa, huku kwa TV jioni mnaonyeshwa kwamba kulikuwa kumefurika kweli, lakini watu wamefanya kusafirishwa na kuletwa kwenye mikutano.
Let me tell you what happened when Ruto was coming to Mount Kenya. Buses were collecting people from Githurai. To get in there, you are being given 1,000. You're given a G, and then you're given lunch. If there are guys who are drinking alcohol, they are given. And those buses were going, they went to Karimenu Dam where he was launching, and then they went to Thika again. And so that was the thing. So the crew that you are seeing, those were buses which were transported, not the locals. And those guys are capitalists. You give them money, they'll go and shout and heckle at you. But you don't want to even investigate that. You
Na basi, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri tu mie wananiita Nuhu Zuberi Bakari al Ustaz Pasua. Shairi langu la leo ni kwa wanasiasa, nasema msihonge wananchi kwenye yenu mikutano. Linakwenda kama utakavyolisikia. Itanibidi niseme kuhusu mambo fulani wanayofanya vidume wakiwa mikutanoni, hilo sitawapa shime, ninakereka moyoni. Msihonge wananchi kwenye yenu mikutano. Naja kwenu viongozi mnaofanya siasa, hongo ndio yenu kazi kwa kugawanya mipesa, mnaharibu vizazi wa Kenya, mnatutesa. Msihonge wananchi kwenye yenu mikutano. Video tunaziona huko kwenye mitandao, na watu huja sana waje kupata mgao, na mikutano hushona mnatoa thao thao. Msihonge wananchi kwenye yenu mikutano. Hata nanyie wenzangu, naomba mnisikize. Mwagawanywa kwa mafungu, mnachezwa kama zeze. Hebu ogopeni Mungu, imani iwaongoze. Msihonge wananchi kwenye yenu mikutano. Msikubali kuhongwa nao wanasiasa, baadaye mtachengwa mfanywe kama susa. Kangangari kibingwa wasiwe kuwa Tomasa. Msihonge wananchi kwenye yenu mikutano. Msihonge wananchi kwenye yenu mikutano.
Mimi si mhubiri.
Poa sana bu. Eh.
Mi naitwa Joshua Okayo.
Ehe.
Sijui kama kuna mtu aelewi Kijaluo, labda nizungumze kwa Kijaluo.
Ongea na lugha unataka unasikiza sana babu.
Ile nasikiza sana.
Eh.
Wacha nisonge hapa.
Your most favorite language.
Sasa mi naitwa Joshua Okayo. Na mi ni Gen Z.
Eh.
Mi ni mmoja wa wale ambao tulikuwa tuna organize Gen Z movement pale Nairobi.
Ehe.
Nilikuwa nimerudi nyumbani kidogo nipumzike tu, na tunarudi tena. Nimekuwa nikizungumza na watu kila mahali nikienda,
Mhm.
na message ni moja,
Moja kati.
kwamba kama wananchi wa Kenya, citizens, tunafaa tuungane pamoja.
Eh. Mhm.
Brother, will we die daily?
We need to unite together.
Ah, tutaunite na tukufe daily.
Sikiza tu.
Badala ya kutia bidii, we'll die.
Sikiza tu. Tuta unite pamoja.
Ah, zi.
Na kitu ambacho Gen Z wanafanya ni kitu mzuri.
Yeah.
Ila wakati wowote watu wakienda kwenye maandamano ama wakati wowote tukienda kwa revolution, kuna watu ambao tunapoteza, lakini tuko na maono.
It's your constitutional right. Ah, babu, are we doing what? Riot on your own.
Wewe baba, wewe
Kuna vitu ambavyo tumeona,
mwambie huyu mtu anyamaze.
na sasa hivi wanasiasa wameenda kwa upande mmoja.
Lete kelele yake ya pombe hapa.
Hawa watu mara nyingi wanajitafutia viti ama vyeo, mara nyingi wanajitafutia positions, na mara nyingi wanajitafutia kulipwa.
Tuko safari. No, no, no.
Alafu wakishalipwa wananyamaza na wanafanya kazi na ile serikali ambayo ipo. Sisi tulikaa chini tukaona watu wamechoka, Wakenya wamechoka na watu wanataka mabadiliko. Na hii mabadiliko hatujachoka bado. Tutaendelea na vita, na hata tukiona kwamba kuenda streets haitasaidia, tutatafuta njia zingine mwafaka za kusaidia. Lakini kile ambacho naweza kuambia, especially wewe ndugu yangu, ni kwamba hata sisi tunaona, tumeona vifo ambavyo tumekuwa nayo ni uchungu sana.
Ndugu yangu ongea nakusikia. Yeah.
Tumeona watu ambao wamekuwa abducted. Mimi mwenyewe nilikuwa abducted, nikaachwa siku 2 kama sijakula sijakunywa, nikaachwa kule Murang'a. Alafu kuna watu ambao wameshutiwa. The people who have been maimed, okay?
Is it only you? Are you the only one feeling this pain?
So tunajua, tunataka tu kuambia wananchi wote mfeel the pain na mjue kwamba tuna deal na serikali ambayo hata watu
Kila siku.
Wewe
wakikufa
Oya, wacha niambie huyu babu.
mwambie huyu jamaa, wewe hebu nyamaza hapo.
hawajali.
Wewe babu.
Nyamaza hapo, sawa?
Acha nimrudishe na nimwambie anaongea na mimi.
Nyamaza hapo.
Oya bro, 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 bro.
Huyu mlevi anaenda wapi? Umepanda unaenda Nairobi?
Nashuka aje?
Unaenda Nairobi?
Acha nifikishe pale naenda.
Kama uendi Nairobi ushuka hapa saa hizi.
Muachane na yeye, ako na right zake
I
Kama uendi Nairobi utashuka
pia.
have my own right, democratic rights to talk.
kwa hii gari.
He's talking his bullshit.
Wewe umetukunywa pombe.
I'll talk
Hata yeye ako na right zake za kusikiza na kuongea.
Za kuongea na kusikiza.
Ni sawa, tunasikiza ndugu yangu.
Constitution zimenikubalia.
Kama uendi Nairobi utashuka kwa hii gari. Ama unyamaze.
Nishanyamaza bro.
Hatujakunywa na wewe pombe.
Ongea akili yako. But me, I'll always contradict on you. Let's work hard tujenge nchi.
Nyamaza ama ushuke.
Lakini mi si mtu wa Ruto. Ah.
Sawa, ukienda hata YouTube, ukisearch tu Joshua Okayo, utaona video nyingi sana ambazo tumefanya.
No, no.
Na mimi ningependa kuwaomba, na mahali popote mnaenda, spread one message. Tuko na serikali ambayo haisikizi, tuko na serikali ambayo haina huruma, tuko na serikali ambayo haijali watu wake, wanajali tu mifuko yao.
Which message?
Kuna minerals nyingi ambazo zinatolewa Kenya, lakini zinakuwa refined na privately owned companies. Hautawahi ona mahali popote zinatengenezwa. Kuna watu ambao wana benefit from those minerals. Kuna deals ambazo zinakuwa made by private individuals, lakini wanatumia positions ambao wako nayo kwa serikali ku make those deals. Nyinyi hamtaweza kujua kwa sababu hakuna mtu anatuambia. Ndio huyu mimi nawaambia. Tafadhali wenzangu, tukiendelea mbele, uwe mama mkubwa, uwe baba mkubwa, uwe mdogo, support Gen Z. Kama we mwenyewe huwezi tokea kwa streets, just give us support. Hata tukisikia tu ati una support, hiyo tu inatufurahisha.
Babu ni wacho pata.
Sawa? Asanteni kwa kunisikiza.
Wacho pata.
Mungu awabariki na mtravel safe.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Jina ni Joshua Okayo. Yes, that is me.
Nilitengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi nimekuja kuwauliza watu wa Mombasa, huyu kijana wenu Ali Hassan Joho, munampatia ruhusa afanye kazi na mimi awe waziri? Mumekubali? Hebu nione wana wanasema tumekubali, tumekubali, tumekubali. Mimi nawauliza jameni, kwa sababu mahali mambo imefika, lazima tuungane, tuache kutengana, ndio tupange kwa pamoja vile hawa vijana watapata ajira, ndio tupange kwa pamoja Vile tutapanga elimu ya watoto wetu, ndio tupange pamoja vile kazi ya viwanda na biashara itasonga mbele. Ninauliza nyinyi watu wa Mombasa, jameni, mkubali tufanye kazi pamoja? Mombasa, mmekubali? Mmekubali? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana.